So wagwan wagwan my good people. As you all know bana, ni Spata Dante siku zote hapo hivyo. Alafu just in case we ni returning subscriber ama ndo umeingia ingia ndo unawatch hii video mara ya kwanza, siguze hiyo kakitu. Unacheki hiyo kabeli iko hapo, subscribe. Tulisema this is the only channel yenye tunatoanga pangoni tukiweka wapi? Mpangoni, si ndio? So sasa tumerudi na Comrade Talk episode 3. In case umemiss 2 na 1, ai wewe hata sijui sasa uko wapi. Anza, ziko hapo tu hapo nyuma tu. Anza 1 2 na sasa hii ni 3, si ndio? So hata before hata ni waste wakati, nataka tuanze, tujue kwanza hao ni kina nani. Naona mnaona masura mgeni hapo hivyo. Tubonge na wao ma 1 2 1 2, watuambie ni kina nani, watupe tu a brief introduction, si ndio? Haya, tuanze hapo Bazenga.
Kama kawa Deno 014 hapo. Tuko kukuja kujua mambo ya comrade ni aje.
Yeah, huyu ni ule kijana video yake imetembea sana TikTok akipigia babake. Haya, twende hapa.
Testing, testing. Huyu ni Mukiria Prince, kijana mwenye pesa bana.
Bas bas. Alafu leo tuko na Empress.
Naitwa Precious, mnifollow hapo TikTok Karimi Pre, yeah.
Alafu hapa sasa tuko na G mwenyewe, karibia.
Aha, hi hi, hapa kuna Kinara Felix pale TikTok, follow Sergeant.
So by the way, kwa hao mafresha wenye mko hapa na kwa wenye hadi hamjui ni nani, by the way, who is the current, tunamuita current nani? Ni Prime Minister in Mukiria TTI ako hapa. Wacha kwanza atuambie anafiraje hiyo process yote hadi before afike hapo ilikuwa ngaje, alafu sasa ndo tuingie kwa topic ya leo.
Bana, mi nashukuru process ilikuwa fiti, tulifanya online voting, imekuwa best. Mi nashukuru tu God na feel tu fiti. Nitafanya kazi na wasee na nitawasaidia. Hiyo ndo naamini wazi wazi.
Alafu jina.
Jina naitwa Felix Karani. Pale ilikuwa tu Mogo Felix Karani.
Yeah, bana. So hata madamu yako hapa kuna supporter, I guess ametumwa, yeye ni pia maybe wa mtu, atatuambia ana represent nani? Amwakilisha ama ni aje? Wakilisha mtu wake.
Mi hapa nawakilisha Stacy, nawashukuru sana kwa hiyo support yenye mlitupiga manzi, asanteni.
Yeah, so mmesikia Stacy na PM wako hapa, wako represented. So sasa leo topic ya leo sasa nataka, alafu coincidence sisi wote by the way hebu kwanza tumsikie tumetoka wapi sisi wote. Haya, tuanze hapa Bazenga, umetoka wapi?
Ndio Embu tu, Embu niko Gicagi bai.
Mbuniko Gisagie.
Embu niko Gicagi.
Haya, Mukiria Prince, watu hawajaijua wewe ni wa wapi. Waambie leo na lugha yako ya mama.
Muriega andu a Embu, mwi sawa? Nie nyumite Embu varia mwena wa Kibwe.
Haya, tukikuja hapa kwa Empress.
Bado mi nimetoka Embu 014, side ya Manyatta Kiriari.
Kiriari Bazenga.
Bana, Muriaro, Muyega, 014 siku zote, Saidi ya Manyatta, Nemburi.
Yeah, bana. Kama wewe ni Muembu, na korwo wewe Muembu unaona video ino.
Man.
Kama wewe ni Muembu unaona hii video,
Utia kanyamu kau bai tondu riu.
usipite, si ndio? Waembu tuko on top, tuna represent, tuko Meru, tunafanya shughuli, si ndio? So kuna hii kitu imekuwa inaongelelewa sana sasa tukirudi hapo kwa topic yetu ya leo, kuna hii story ya betting, unaona? Sana nataka maoni ikuje hadi kwa wewe mwenye unatuwatch na maoni mengine tutakuwa tunachukua hapa. So hii point, kuna hii story ya betting yenye sasa hii ma influencer ama watu kama sisi tunafanya hizi story za online, sasa imebaniwa, hatuwezi advertise betting company, unaona? So according to nyinyi sasa, kila mtu anataka nipe maoni yake yenye anaona inafaa ama haifai, ama gava inanyanyasa mayouth hapo ama ni aje. Tutaanza pande gani? Tuanze na Empress. Karibia karibia hivi.
Oh, hiyo story ya betting inapaswa irudishwe. Juu kaa comrades hapo ndio tulikuwa tunapata supper. Yeah, tunapata hata pesa ya kujimaintain, kitu kaa hiyo.
Yeah, sasa okay, sasa kuna hii point sasa ya watu sasa tuseme wewe umekuwa influencer apart sasa from bet, unajua bado hii kubet kuwekelea iko, lakini sasa ile yenye umefunga ni like kama sasa uwezi sasa kwa hii video siwezi advertise tuseme Betika, unaona? Bazenga, kama wewe unasemaje kwa hiyo maoni?
Cheki mi naweza sema wanaweza irudisha juu sometimes unalipwa hadi na kampuni unakuwa pazuri man. Sasa wakitutolea na ndo tunapata cha familia man, wanafaa turudishie though hapo kwa kubet wasee sometimes inatupiganga kichwa, lakini mi kwa kuadvertise ikuwe fair man, warudishe man, warudishe na safi safi.
Warudishe. Aha, acha tusikie maoni ya Kinara hapa.
Ai, mimi bana, venye ilifungwa mimi hata nimeteseka sana bana. Akaunti yangu ya marketing ilikuwa na more than 10K.
Napigia watu wa kampuni wananiambia ati wanangoja serikali iamue kama itafungua ama itafunga. Mimi nataka tu serikali rudisheni tu. Kama sisi watu wa TikTok huwa tuna advertise hizo betting company bana. Warudishe please. Warudishe bana.
Haya.
Tutakufa njaa.
Tukikuja hapa kwa kinara.
We.
Karibia karibia hivi.
Aya ya. Wacha wafunge tu. Hey, acha tu wafunge. Kamunda. Sasa hiyo kitu man imenitesa. Hiyo kitu imenitesa. Unaekelea stake, ja betting kuna hii stuff inaitwa Aviator hapo. Bro. Nimerusha pesa ya rent hapo sasa ikaenda yote.
Wewe hujai pata chance ya kuadvertise any of hizo mabrand za betting?
Hata staki. Hata staki.
Mi naonaje, maoni yangu ni si kama vile kuna kama pombe, unaona hadi sigara inakuanga imeandikwa sijui inakuwa imenini.
Under 18. Eh.
So sasa ni mi naona wanaweza kamna tuseme ni guidelines ama
Lakini hapo hiyo wanafanya vibaya sana juu ukitaka kuwa marketer wa hiyo branding lazima ukuwe na Gmail ID. Sasa hapo wanafunga juu ya nini? Na ni sisi ma youth peke yake tunaingia hapo, hawafai kuwa wanafunga.
Lakini sasa mi niko na swali, si wanasemanga unaweza bet, unaweza ekelea chwani upate sijui jackpot kama ya 100K, si ndio?
Si ndio sasa hapo?
Haya, sasa mi niko na swali hapo sasa, mbona si betting yenyewe kubeta haijafungwa, si ndio? Mbona wasanii si walikuwa na advertise, mbona wasiekelee hiyo chwani wapate jackpot?
Mi
Lakini acha niongee kitu. Hiyo stuff inakuanga bahati, haikuangi ya mtu. Hadi mi kama msanii kama mimi, usikie msanii TikToker kama mimi siwezi ekelea ati bet. Tuseme bet nawekelea na chwani, si ndio? Hakuna venye naweza ekelea chwani ati niseme ati nitashinda. Obviousness na lose ama ni win. Unaona hapo sasa?
Na wewe
Kuna hii story ya mimi, wacha tukatae hiyo mambo juu sasa wewe unapata wasee sijui wanakuweka kwa group ati wana predict game ati watumie, so si hiyo, so waezi kosa, so waekelee ati wakule hiyo pesa, si waekelee wakule hiyo pesa wao, sisi hatutaki. Sasa mbona watuchoche?
So mbona wachoche?
Mbona watuchoche sasa?
Tukirudi hapa, wewe unaweza semaje ama una
Yangu yenye naweza sema, tuseme betting inakuwa bahati ya mtu. So kama wanaweza ifunga juu ya bahati, so wenye sisi tuko na bahati sana tunafungiwa nje. Sasa man wafungue tu, unajua talent bado bahati ni talent maybe.
Ndio sasa naulizaje kama saa hii, haya watu wa betting kuna vile kuna kitu watuonyeshangu, si ndio? Ukiamka kama sasa upate tuseme kuna mtu wa forex, mtu wa forex anaamkaga anakuonyesha simu yake na laptop akibet, si ndio? Mbona watu wa betting hamtuonyeshangi?
Mi huwa naonyeshana bana.
Eh?
Huwa naonyeshana.
Eh.
Naonyesha hii nimekula hii.
Umekula mara ngapi?
Nimewekelea hiyo bet hivyo.
Eh.
Lakini sana sana mimi huwa siekelei bet sana sana, lakini huwa na market.
Mhm.
Naambia tu wasee ingieni kwa hii link. Kuna betting company iko hapo, anzieni kubet mtawin pesa.
Mhm.
Hiyo yenye tunafanya sana sana, yenye hadi najua nafanyaga ni kuadvertise, lakini betting hiyo kitu sometimes ugonga mtu kichwa, umewekelea na lent man, uko na kadeni fulani ulipe, unapata hadi uko na deni sasa mara mbili sasa.
Kugonga mtu kichwa.
Sasa sometimes kubet tuseme waeke under 18 mtu akuwa anapeana vitu zake na iruhusiwa, lakini market isifungwe manzi.
Marketing isifungwe bana.
Market
Isifungwe. Ama wewe kinara unasema kuna wa kufunga hapa. Hmm?
Manzi, mimi wenye wamefunga waendelee na hiyo kazi. Mimi nimechoka kulala njaa juu ya kuwekelea pesa yangu huko.
Mimi napinga bana. Hapana. Serikali bana, tuhurumieni watu wa marketing bana.
Mm-mm.
Kuna
Mm.
Kama ni kufunga wafunge zote, hadi za sigara, pombe, kila kitu.
Mm-mm.
watu wafanye kazi bwana. Hii story ya kutegemea betting zi, watu wachape job, waende
Eh? Eh, watu
Hapana.
mjengo.
madam anasemaje?
Nimekataa.
Madam amenyamaza sana.
Ah, ah, isifungwe, isifungwe.
Isifungwe.
Bana.
Kuna wenye wanaumia.
Kuna wenye wanaumia.
Ah.
Aya, sasa hiyo topic ya kwanza, kuna wenye wanasema mara ifungwe isifungwe, si ndio? Mi sasa kuna kitu ingine hata basi naweza taka, kuna swali ingine mi najiuliza sana. So hapo kwa comment section mtakuja mtuambie nyinyi views zenyu ni gani, si ndio?
Bana.
Mbona gari iko na kuna swali ingine najiuliza sana siku hizi. Gari unaweza lipa gari nalipa mdogo mdogo, si ndio? Simu unaweza lipa mdogo mdogo. Kwa nini hao watu wa kamera nanga lipa mdogo mdogo ya kamera?
Hapo sasa
Tungekuwa tumechukua mita moja tupigange content huku by the way.
Si ndio? Ama nyinyi mnaweza ambiaje mtu ako na duka yeyote ya kamera bana juu hakunanga kama gari iko na lipa mdogo mdogo.
Manze tusupportini.
simu iko nayo mbona
Hata TV iko nayo,
Hata TV, si ndio?
TV iko
hadi TV.
Hata ufa.
Hata shamba unasikia unaambiwa ulipe sijui 100K, hii ingine utalipa within a short.
Hata Sasa ni
hata bibi
Hata bibi sometimes unaambiwa
hata bibi ako nalipa mdogo mdogo. Sasa by the way watu wa kamera, by the way, kama unajua nani ni shop gani unajua inauzanga kamera hapa? Nani, kuna mtu anajua shop yote ya kamera? Gani?
pale Meru Town inaitangwa aje msee?
Shop.
Hata nimesahau, lakini iko hapo Meru Town.
Wajue wale na watu wa kamera mjue vile mtazisunda hizo mavitu za lipa mdogo mdogo, si ndio?
Bana
Sasa hizi tungekuwa tunashoot na kitu quality sana.
Bana, tungekuwa tushaenda viral walai.
Sasa
Hii mambo ya iPhone tumechoka bana. Siku hizi iPhone bana. Ai.
Sasa sasa nataka kupe PM kwanza aongeleshe. Unajua sasa tunaenda intake ya September, si ndio?
Walai.
Kuna mtu maybe ako Machakos, ako huko Embu na huko Mbeere na huko ndani Reasie na huko ndani na huko, si ndio?
Bana.
Ajui yani yes alipata grade 50, ajui ama alipata C anashindwa mimi ni failure, unaona? Hapa market chuo hapa bana.
Cheki cheki ni aje tena, naitwa Philomena ndo PM sahi. Nawakaribisha nyote intake ya SEP. Mkaribu sana, hii shule iko fiti. As mnaweza ingia pia pale Facebook tuko, TikTok bado ni Mukiria Technical Training Institute. Mnaweza enda hapo mfollow, muangalie venye chuo iko, lakini shule iko fiti kabisa. Kila kitu iko fiti. We come to DM ama ucopy hiyo link ama upige through the secretary na utasaidika. Shule iko best, uongozi iko fiti, kila kitu iko fair games, tuna perform madrama, tunaenda, kila kitu iko best. We come tu na kadiscipline kako, tutaongea hiyo ingine baadaye.
Madam, wewe unaweza semaje? Kwa wale madem maybe tuseme kuna mdem ako huko Ocha kama na huko Manyatta sasa unaona alipata mtoi akaona ni kama future yake anaweza kama unaweza mwambiaje huyo na anajua na kuoche, mwambie mwenye anaona ni kama amefika mwisho lakini akaona hiyo ka chance ya kuji-upgrade tu akuja hata afanye kakosa hata kama ka beauty, unaweza mwambiaje?
Oe, karibu Mukiria. Mukiria is the best place to be. Yeah, discipline iko sawa, kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa. Na by the way kama umetoka ile za kina hawa unaweza waona, si mtawaleta.
Mnaweza niona, naweza waleta.
Kama hadi wewe.
Mimi unaweza patana na mimi pale nacheza futa. Pia unaweza ni follow, ni DM uniambie, msee, mimi nadai kujoin Mukiria, ama tukipatana tu na wewe Embu, saidi yoyote wewe tu niambie tu na utasaidika tu.
Na wewe Mukiria Prince.
Basi ni ya free unakujua hadi kwenye huko. Hata ukiwa Isiolo ama ukiwa Mombasa ama ukiwa Turkana, basi ya shule inakuja huko.
Hadi Tanzania.
Kwa kujia free.
Na iko na ngoma kila kitu na hostels ziko.
Hostel iko, kila kitu iko.
So na wewe champion unasemaje?
Kuna hii ujanja iko hapa. Oh, ni student wakienda hao ama comrade wenye wamezoea wanaendanga wakijifanya mafresha wabebo na basi ya free, si ndio? Tunawajua, tunawajua,
Tunawajua.
Ili wapate fare, wakule fare warudi.
ili ofea wakule, si ndio? Lakini Mukiria is the place to be. Huku Mukiria wanakupea chances to prove yourself. Apart from academic, there are more extra things to do here. Yeah, kwa curriculum hizo.
Si hata yenye mnacheki tukifanya niko curricular activities, ndio? So guys mkuje Mukiria Technical Training Institute. Tuko wapi? Tuko located katikati ya Ngobo na Meru, si ndio?
Meru Town.
Tuko hii ndio shule by the way iko karibu na unaweza access Meru Town na Ngobo virahisi.
Two towns.
Tu tao. Au wengine hawawezi.
Two towns. Hawezi
Hawawezi.
Kama uko Teki una access town tu.
town.
Huwezi access Ngobo.
Na hii ndo shule, na hii ndo shule inafika national kila kitu.
Kila kitu nationals bana.
Tulia games sahii tuko, tulia mtasikia result. Follow pale TikTok utajua more about.
Na hii bado ndio shule iko na content creator. Wapi kwingine, si ndio?
Wengi sana.
Si hata ukicheki video unaona tu
Uko na Prince.
Uko na praise bana.
si unaona kina Mukiria Prince na unaona masereba hapa, si ndio? So chagua tu chuo ukuwa tu umetulia tu, si ndio? Till next time wadau, we are out. Peace.